La kutotoka nje. Usafiri katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa umeendelea kutatizika kutokana na agizo hilo. Wanaolalamika zaidi kwa kuathirika ni baadhi ya wasafiri, haswa wale wanaosafirisha maiti kuelekea magharibi mwa nchi kwa mazishi na wale wanaoelekea kuhudhuria mazishi maeneo mbalimbali nchini. Wanasema wanalazimika kuchukua siku nyingi kwa safari hizo ambazo huwa ndefu, na hili linachangia kuendelea kuharibika kwa maiti zinazosafirishwa kabla wafike mwisho wa safari.
Safari imekuwa ndefu sana kufikia hapa, tukasimamishwa Makindu, tukafahamishwa kuwa tutalala hapa hivi, ambao mimi hapa na abiria wenzangu ambao wako hapa nyuma hawajapendezwa na hiyo maamuzi kwa sababu fare yenyewe tumelipa imekuwa bei ghali sana, na kulipia nyumba hapa pia hatungeweza kuafford. Sasa inatulazimu tukae hapa kwa magari mpaka safari ianze tena.
Kutoka Mombasa tunaelekea Migori County, Rongo. Sasa kulingana na sheria ya serikali imebidi tulale hapa tukipeleka marehemu, juu hatuwezi risk tuende tufike katikati alafu tusimamishwe na polisi. Sasa itabidi tutii sheria alafu tuanze safari yetu ya asubuhi hadi ile siku tutafika Rongo, na wenyeji wachukue mwili yao wazike, ndio tuanze safari ya kurudi.
Maiti zote mimi ningependa ziachiliwe free, kwa sababu kama saa hii ni saa 1 elekea sijui saa 2, saa hii tunalala, nakumbuka tunalala na maiti mpaka saa 11 asubuhi. Migori tutafika saa ngapi? Mimi naomba serikali hii jaribu kuangalia hiyo na itusaidie.
Katika taarifa tofauti, mtazamaji, hebu fikiria iwapo utaamka siku moja kisha upate shamba lako limegeuzwa kuwa kituo cha mabasi bila idhini yako. Ndio masaibu yanayomkumba mkazi mmoja wa Nakuru, Laurent Maina, ambaye anadai alifika kwenye ardhi yake na